Naam, sasa hivi nadhani kama ambavyo unaona ni mashabiki ambao walitajwa wanatokea nchi ya Rwanda kama mashabiki wa Arsenal, lakini walisema kwamba wao ni kama mashabiki wa Yanga, hivyo wanakuja kuisupport Dar es Salaam Young Africans, lakini ni mashabiki ambao wanatokea Rwanda. Hivyo sisi kama Watanzania tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya nchi ipeperuke ikiwa inawakilisha Afrika vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho tunakitazama kwa sasa hivi ni saa 10, lakini tayari nyomi la watu wengi kweli kweli. Hii nadhani ni kutokana na ukubwa wa mechi hii ambayo ni kwa muda mrefu haijaonekana, ikiwa ni Mamelodi Sundowns akiwa anacheza na Dar es Salaam Young Africans. Mechi itapigwa mida ya saa 3 kamili za usiku. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa sehemu ya historia hii na kuandika historia hii ili kupata kitu cha kuja kuhadithia kwamba alikuwa sehemu ya kuitazama na kuifuatilia mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ama Masandawana kutokea South Africa. Kwa hivyo yes, kama ambavyo unaona mashabiki ndo kama hao, mashabiki ni wengi kweli kweli, wanaendelea kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mtu ana vibe la kuitazama mechi, kila mtu anatamani ifike saa 3 ili aweze kutazama mpira ambao ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ndiyo kama ambavyo anakuonyesha leo, anakuonyesha picha ya Mudathir Yahya, na leo ni Muda Day. Nadhani ni namna ambavyo kila mtu anaweza akajitamba na uhamasishaji ni kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata spirit na motivation ya kuhakikisha kwamba anajipatia ubingwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kila mtu anapambana ili kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kuwashawishi mashabiki, kama ambavyo unajionea sasa hivi ni saa 10, lakini mashabiki ni wengi, ni wengi mno, wanaendelea kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila mtu anatamani, mageti yapo wazi na kila mtu anatamani kuingia ndani kuitazama mechi ambayo itakuwa inachezwa mida ya saa 3 kamili za usiku, ambayo itakuwa ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo namna ambavyo tunafanya ni kuonyesha tu tathmini ya nje na namna ambavyo mambo yanaendelea, ili kuendelea kupata namna gani ambavyo wewe ambaye unatufuatilia kupitia TBC online, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ili uendelee kupata updates zote ambazo zinapatikana kutokea hapa Benjamin Mkapa. Sasa namna ambavyo tunaweza tukatazama sababu iliyopelekea kuonekana kwa mashabiki wengi kama hivi, ikiwa sasa hivi ni saa 10 jioni, ni kitu gani? Ni kiingilio kuwa bure au sababu ni nini?
Hapana blaza, sio kiingilio kuwa bure, kutokana na ubora wenyewe wa Yanga jinsi ulivyo. Kutokana na ubora wenyewe wa Yanga jinsi ulivyo. Ehe, na ndio maana umeona kama mimi nimetoka Morogoro. Nimetoka Morogoro kuja kuifuata Yanga. Sio kwa sababu kiingilio bure, ila kutokana na nini? Kutokana na ubora wa Yanga jinsi.
Ubora wa Yanga uko wapi na unaonaje performance ya Yanga leo inaenda kumsumbua Mamelodi?
Naona vizuri tu kwamba Mamelodi leo nyasi zitatimka, kwamba Yanga lazima msumbue Mamelodi kwa popote vile, na kwamba sisi kama Yanga hatutalitia taifa aibu, lazima tutahakikisha tunapata ushindi, tunaondoka na matokeo.
Okay. Asante sana. Hembu labda tuongee na mtu mwingine atueleze sababu ya wingi wa watu wengi kama hivi, ingawaje sasa hivi ni saa 10 lakini mechi inaanza saa 3. Sababu ya mashabiki kuwa wengi kama hivi, hii nguvu imetoka wapi? Ni kiingilio kuwa bure au ni ubora wa timu ya Yanga?
Ni kutokana na ubora wa timu ya Yanga, sio kuingilio kuwa bure. Hata kama kulikuwa na kiingilio watu wangeingia mapema kwa wingi.
Mechi ya leo unaionaje? Yanga anatoka
Mechi ya leo tunashinda 2-0.
2-2.
Tunamaliza hapa hapa mchezo.
Nani anaingia kambani leo?
Pacome Wede moja. Hao wanamaliza mechi.
Lakini kocha alieleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi. Unaona wakicheza mechi ya leo?
Wapo wote watacheza. Haina shida hiyo.
Sio kwamba imeua matumaini kwa mashabiki wa Yanga kwenye kuitazama mechi ya Yanga.
Hakuna kuwa matumaini, yani huo uhakika yani. Hamna pressure wala nini.
Tunamaliza mechi mapema sana.
Wale tutegemee ushindi.
Ushindi wa kutosha.